Amejibwaga pale kitandani kama gunia la viazi. Jamaa akalala pale. Haya, ndio huyo mkeo akamwambia, basi kabla ulale, wacha nikuchemshie maji uoge mwanangu. Jamaa vile alivyojiwekelea kwenye upinde nini, kwenye waitaje huko, kwenye karibu na mvunguni pale, amejiekelea pale kwenye mwisho wa kitanda pale, akasema acha nisubirie mwanangu maji apate joto kidogo, naenda nikapigie shawa. Mwanangu, kulingana na ile kazi ya mjengo aliyokuwa amepiga siku nzima, walai. Jamaa amekuja akajiekelea kidogo kidogo, ka usingizi kashambeba. Usingizi vile ulivyombeba jamaa huyo ashalala. Jamaa akaota punde si punde, ghafla wa kwa ndoto akaanza kuota sijui nini, amekufa sijui nafikiri kila mtu ashaipitia hiyo hali, unajipata tu unaota vitu ambavyo mwili uko hapa na roho iko mbali. Sasa waanza, unaweza kuwa unazurura kule kwa kijiji kama ni mtu wa kusurura, ama wote hata ukianyahanya kule mtaani kule, kama ni mtu wa kuhanya, kama ni mzee wa kuhanya, ushaipitia hali kama hiyo. Sasa huyo mzee amejibwaga tu akaja da kujiwekelea pale, asubiri usingizi, asubiri ya maji achemke pale. Jamaa usingizi vile ulivyombeba, kaanza kuota tena ati amekufa. Sasa wajua kuna kitu wale watu wa java wanaelewa hii kitu, wale watu wanapiganga java mwanangu. Ukikosea kula java siku moja ama kuitumia kwa mfano, yani unaanza kuota vitu vya ajabu ajabu, mara sijui punde, sijui punda kambeba farasi, sijui nani ka, yani vitu kama hiyo, sijui Raila kawa rais, vitu kama hizo. Sasa mwanangu oya amelala hivi, mjama amelala hivi, akaanza kuota da, sijui amekufa, ameenda mbinguni, kidogo hapo kando yake akamuona malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli akamuuliza, wewe hoya vipi? Mjamaa akamjibu, niko poa. Jamaa kustushwa na ile hali akamuuliza, da, niko wapi hapa? Malaika Gabrieli akamjibu, jamani, hapa uko mbinguni. Ha? Niko mbinguni? Malaika akamwambia, uko mbinguni. Okay, so shida niko wapi? Akamwambia, ushakufa wewe. Utakumaanisha mimi nishakufa? Mwanangu mimi nishakufa mimi, wasema mimi nishakufa mimi. Malaika akamwambia, ndio ushakufa mwanangu. Sasa vile vile akamwambia, sasa bwana naweza kufaje mimi hata sijamwaga bibi yangu, sijawaaga watoto wangu, basi naomba ukaniruhusu kidogo nirudi duniani kidogo bwana. Niende nikawaage wazazi wangu na familia yangu yote nzima, alafu sasa ndio nichukue. Malaika Gabriel akamwambia, zi. Hilo haliwezekani hata kwa kuja kwa dakika moja hivi. Okay, jamaa alipiga mahesabu akamwambia, sasa itakuwaje bwana, siwezi kubali nikafa hivi bwana, nikawacha wewe bin Tabani kama hawana habari wala hawana harifa wala taarifa ba. Malaika akamwambia, basi nitakupa chaguo mbili. Chaguo ya kwanza ni either uchague kurudi ukiwa kuku ama uchague kurudi duniani ukiwa umbwa. Jamaa akapiga mahesabu, bado usisahau kwamba amekufa, bado ako kwa ndoto amekufa. Jamaa akapiga mahesabu akaona, mazee, nikisema nirudi nikiwa umbwa, umbwa mazee na venye inapigangwa mtaani, si unajua tule tudogi twa street doggies. Sasa ba, nikisema nirudi nikiwa dogi mwanangu nitapata taabu nikipatana na kina Mutembei huko na majava yao watanimaliza jo. Jamaa amenyamaza hivi. Akamwambia malaika, basi naomba tafadhali uniregeshe duniani, basi hata niregeshe nikiwa mfano wa kuku. Kidogo kidogo jamaa akajipata pale kwa karibu na kwao kwa kijiji, ana chakula chakula akiwa kuku, yeah, akiwa kuku, kuku wa kike yani, kuku wa kike sijui wamuitaje kwa jina la ntoka kidogo, ile atakayejua watanikumbusha. Jamaa akajipata mtaa kwa kijiji, da, tayari ndo huyo ana chakula chakula, ana chakula chakula. Kidogo kidogo njogoo akatokea hapo. Jogoo mjeuri tena anamuuliza, mambo. Sasa jogoo ndiye anamsalimia huyu jamaa akiwa kuku sasa. Mambo. Akamjibu, poa, poa. Jamani mbona wakana wasiwasi hivi? Mbona kwani ni mgeni? Akamwambia, mimi ni mgeni. Sasa ni kwa ndoto bado. Mimi ni mgeni. Wewe ni mgeni? Oh. Sasa kuku, yule kuku ambaye amekuja ambaye ndiye jamaa amelala, akaanza kusikia mwasho katikati ya miguu. Anaanza kusikia mwasho katikati ya miguu, jamani, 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 jamani. Hey, shida nataka kufinywa nini? Jamaa akashindwa, mbona hii nasikia na washo katikati ya miguu, shida iko wapi jamani mimi? Oh, sasa akamuuliza jogoo, oya jogoo, nasikia na washo katikati ya miguu, shida inaweza kuwa nini? Jogoo kwa ujeuri akamuuliza, Aha, nikuulize ndugu yangu, nikuulize nani, ushaitaga mayai? Akamwambia da, hapana, sijaitaga hata siku moja. Akamwambia ah, basi ndio yanakusumbua hayo, hayo ndio yanakusumbua hayo. Si unajua vile jogoo pia kama binadamu anakuanga na ujeuri ujeuri fulani, kwa sababu ashamuona huyu ni slay queen mpya huyu, usi wa huu mtaa huu, ashamjua sasa nitakumonolize. Akamwambia ah, basi yanayokucha yanayokufanya uwashe na katikati ya miguu, basi mayai ushaitaga? Ah, ah, sijai. Ah, chuchumaa kidogo. Kuku ikaachilia yai la kwanza. Akamuuliza jogoo akauliza kuku, mwasho umeisha? Da, hapana. Ah, chuchumaa tena. Ta. Jogoo akalita nini, kuku akalitaka yai la pili. Akamuuliza mwasho umeisha? Akamwambia ah, imeisha lakini imebaki kwa umbali, imebaki mwasho umeachwa kwa umbali. Kamuuliza ah, basi chuchumaa mara mwisho. Jamaa ile kuku wakati anachuchumaa kidogo kidogo tu, bibi yake akatokea hapo akamwekelea kofi ya mgongo. Pa, shaitani, kwani unakunya kwa kitanda kule toka na uwe shaitani, shindwa kabisa pepo.